Tupande juu huko katika mashinani ya kaskazini mwa bonde la Ufa, ikiwa ni kaunti ya Pokot Magharibi, ambapo visa vya wahuni kuvamia makanisa na kuiba sadaka na stakabadhi muhimu vinaendelea kuwakera Wakristo wengi nchini. Sasa miezi miwili iliyopita, wezi walivunja nyumba ya mhubiri wa kanisa la Global Outreach Alliances Ministries Kongelai katika kaunti ya Pokot Magharibi na kuiba sadaka pamoja na stakabadhi muhimu ikiwemo hati miliki ya ardhi ya kanisa hilo. Mwanahabari wetu Oscar Kakai wa Masega alizungumza na mchungaji Johnston Achakamoi kuhusiana na tukio hilo ambalo limeibua hofu ya usalama miongoni mwa wakazi na bila shaka waumini.
Visa vya wakora kubomoa makanisa na kuiba mali vinaendelea kushamiri kote nchini, huku tukio la hivi punde likiwa katika kaunti ya Pokot Magharibi, eneo la Kongelai.
Tulikuta ya kwamba katika nyumba ya pasta imevunjwa, ambaye ni nyumba yangu ambayo ilikuwa naishi, na kuna vitu vingi viliibiwa. Kuna sanduku mbili, sanduku moja ilikuwa kubwa na sanduku lingine ilikuwa ndani, na hiyo sanduku ilikuwa ikibeba stakabadhi za kanisa. Ile kitu kubwa ilikuwa ni pesa, sadaka, ilikuwa shilingi 9,000. Kuona ile.
Na uwezi shuku pengine baadhi ya washirika yako pengine wanaweza kuwa walihusika.
Hata hivyo nilipeleka hiyo washirika ambaye wanakwaya ambayo huwa wanakaa mpaka late kanisa na kuondoka, lakini haikufua dafu kwamba walikubali.
Kanisa hilo la eneo la Kongelai liliweza kubomolewa na wakora wasiojulikana ambao waliingia ndani na kuiba baadhi ya stakabadhi pamoja na vifaa vingine ambavyo hutumika na kanisa hilo.
Sasa hivyo basi ndio nikaenda kuripoti kwa polisi. Polisi wakanipa abstract na wakasema wako katika uchunguzi ya kuchunguza tu, lakini kutoka wakati huo mpaka saa hii haijaonekana kwamba imepatikana. Hakuna fununu yoyote. Pengine ni mwizi ambaye anajua sanduku hii kuna sadaka, ndio aliamua kutoa. Hakuna kitu kingine ilitolewa kwa hiyo nyumba, ni hiyo sanduku tu peke yake, na vitu mingi kama mahindi na vitu vingine ilikuwa ndani ya hiyo nyumba hawakugusa.
Ni visa na hali ambayo imeweza kuitia doa makanisa katika kaunti hii ya Pokot Magharibi. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka mji wa Kapenguria, jina langu ni Oscar Kakai wa Masega.